Akizungumza katika eneo la Muti, kaunti ndogo ya Ithaka Kakuzi, wakati wa kuapishwa kwa chifu na wakuu wasaidizi wawili, Karuku alisema kuwa mpango huo wa Kazi Mtaani una manufaa makubwa kwa vijana, kwani fedha wanazopata zinawasaidia wakati huu gharama ya maisha inaaminika kuwa juu.
The last time tulikuwa na program ya Kazi Mtaani, kuna vijana walifanya mengi, wengine hata walioa wakalipia nini wasichana mbuzi wakaoa wakawa na mabibi, wengine walifungua business, wengine wakalipia watoto shule.
Wakati huo huo, aliwasuta wanasiasa wanaodai kuwa pesa zilizotengewa mradi huo kuwa chache mno. Usemi huo unajia baada ya lalama kujitokeza kutoka kambi ya Kenya Kwanza kuwa serikali inatumia pesa hizo kufadhili kampeni za Azimio na kusababisha vijana kulipwa hela kidogo.
Wanalipwa shilingi 400 na shilingi 5, na kuna wasimamizi wao ambao wanalipwa 500 na shilingi 5. Kuna watu pia wanaweka siasa gani kusema ya kwamba serikali ilipe pesa mingi kuliko hiyo, serikali ilipe sijui 1,000.
Kwingineko, kamishna huyo awauliza wakuu wote katika kaunti hiyo kuwasilisha ripoti za kina kuhusu kule waliko watahiniwa waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana na ripoti hiyo kuwasilishwa chini ya wiki 2 zijazo.
Kuna policy ya serikali 100% transition. Kila assistant chief anatakiwa by now amepata majina ya wale watoto walifanya class 8 kwa primary school zile ziko kwake na kueleza kila mtoto ako wapi. Aliolewa, yes. Alihama akahamia Thika, yes. Wazazi walihama. Ameenda TVET, yes. Lakini in 2 weeks time I'm requiring every assistant chief to account for every person who sat for class 8 exam.
Kwa mujibu wa Karuku, ripoti hiyo itawezesha uwekezaji rekodi wa kila mwanafunzi anayemaliza masomo yake ya shule ya msingi na mahali alipo. Purity Mwendo, Undugu TV.